UHASAMA.
Binamu,
Naam.
Hebu naomba unionyeshe maelezo, kwa sababu wewe ndio utakuwa matatizo mengi unayojua hapa nyumbani, mazuri pia na mabaya. Kwa nini sister siku ya shughuli yake apotee? Hatujakaa kwa muda mrefu kukupiga stori kwa hili jambo, na hisi leo tumetulia. Naomba unionyeshe maelezo.
Nitakwambia ukweli binamu. Mimi nina mahusiano na dada yake Hami. Hata hivyo Hami hakuridhika kabisa juu ya mahusiano yetu. Kwa hiyo na yeye akatafuta sababu ya kulipa kisasi na kuvunja kabisa mahusiano yangu mimi na dada yake. Kwa hiyo hata hili nahisi pia lipo kwenye mpango wa Hami.
Sawa, kwa maelezo yako tu, huyo Hami nahisi ndiye atakuwa mtuhumiwa.
Wewe rafiki yangu, mimi nilikwambia shemeji acha asikuendeshe namna hivyo. Wewe shughuli anakuja kukwambia kati, wakati wewe ndo kichwa cha familia, alafu wewe mkubwa mzima, watoto njiani wanakucheka. Ona shughuli imevunjika, unaachiwa madeni kibao.
Sawa, yule mke wangu mimi, na pia wewe sikujalishe sana kunifuatilia mimi juu ya mke wangu, kwa sababu familia ile naijua mimi. Kwa masuala ya mimi na mke wangu niachie mimi mwenyewe. Mimi ndo nitakayetambua kwamba mke wangu kafanya nini na nitalimalizaje. Na hujui mimi na mke wangu tunaishije.
Hata kama ni mkeo tunajua, lakini sasa inatakiwa uwe na msimamo. Kwa sababu leo wewe unasema upo peke yako, na hayo majambo atakapokuja kukukuta utakuja kutafuta msaada. Mimi kwa kuwa nilishakwambia ukatafute msaada sehemu nyingine, kwa mimi nilishakutahadharisha, najua atakuja kutokea hayo, anaweza akaja kutokea.
Mwanangu, tangia nizaliwe ile ndo kwanza naona shughuli yangu ya kwanza. Watu tunaenda na shamla shamla zetu, tunaenda pale, oh, sijui mwali hayupo. Baba, labda tunikuulize mpango. Wewe unafikiri ni nani kamtorosha?
Mimi na wasiwasi naye Ami. Hata siku ya shughuli alivyokuja pale alikuwa mtu aeleweke eleweki fulani, mara kazunguka huku, mara kazunguka huku. Dakika kadhaa tu nakuta Ami hayupo. Na dakika kadhaa tena mara nasikia hayupo.
Hapo hapo kwenye Ami hapo. Hata mimi nilimuona tu atuli atuli pale, mara ipo huku, mara ipo huku. Mimi na wasiwasi naye sana.
Hata mimi. Maana asilimia zangu zote, akili yangu yote inanituma yule, na akatukosesha ubwabwa.
Hapo kwenye asilimia hapo kwanza usiseme zote.
Na hii ndiyo alimtorosha dada yetu. Sasa cha msingi nisikilize nikwambie binamu. Cha msingi tumtafute Hami popote alipo. Tukimtia mikononi mwetu tunapiga, tunakanda, tunanyonga. Hakuna mchezo tena.
Hapana binamu. Unajua kufanya hivyo ni kujitafutia matatizo makubwa sana. Tusifikie kwenye hatua ya kumuua mtu. Hapa mimi naiona nafasi ni moja. Mimi nachoona sasa tupambane kumtafuta dada yetu ili tujue yuko wapi. Na kama yupo kwa Ami tujue tunampataje dada yetu. Hayo mengine tuachane nayo.
Ukija ukikamatwa, ukiweka polisi, mimi nitakuja kukuangalia tu, ndo msaada wangu wa mwisho. Kwa sababu tayari nilishakutahadharisha.
Sasa mimi nakwambia hivi, wewe kweli mimi rafiki yangu, na kweli unachokiongea mimi nakiona kama hakipo ndani ya msimamo, kwa sababu mimi yule mke wangu na ndoa ya kwangu mimi huwezi ukaingilia wewe, kwa sababu mimi yule ni mke wangu. Kwa shida ya mke wangu naimaliza mimi ndani mwangu. Kwa hiyo basi kuanzia leo, yani usinifuatilie kuhusu mazingira yangu mimi na mke wangu.
Mimi sikufuatilii. Shida kwamba manake najua yeye ni rafiki yangu. Haya atakaye kukuta utakuja kunitafuta.
Sikurupuke kurupuke. Sasa hapa tufanye upelelezi kimya kimya, tukijua tu kama unavyotujua
Mtaa nzima hadi kwa hali sasa hivi utafika.
Kwa mimi unavyonijua, Hadi bondeni kule naingizana.
Lazima tufike kwa sababu hii itakuwa shamla kubwa. Maana hii yule mtoto yule maana tabia yake asiendelee.
Kwanza siku ile kanitia unyong'onyo ujue.
Alafu ilipigwa mibwabwa, michele, du.
Sijui nini kawapa bata yule mbaba.
Alafu yule mbaba naye ule mchele wote akafanya nini sasa?
Kushindwa hata kugawisha kwa vijana.
Ah! Kazi sio mbaya. Tukijua tu taa nzima mpaka ajue.
Limeisha hilo.
Odi. Habari za leo?
Nzuri tu. Habari toka hapo?
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Mzee wangu mimi nimekuja mganga, naomba unisaidie. Dadangu hali yake mbaya.
Sasa kwa nini usije naye hapa?
Hawezi hata kutembea.
Unajiongeza, ufanye jitihada, lazima umlete hapa.
Yaani naomba unisaidie mganga, sio mtu wa kutembea, hajiwezi kabisa.
Sawa, wewe tangulia, mimi nitakuja kwa.
Sawa.
Odi. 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 Nimemfuata dadangu Emi.
Wewe unajielewa? Unawezaje kuja nyumbani kwangu alafu unakuja kumfuata dada yako? Mimi na dada yako tunahusiana vipi?
Leo hujui eh?
Naona unanishangaza, unaanza kuchanganyikiwa kidogo eh? Kwa nini umfuate dada yako nyumbani kwangu mimi?
Sasa nakwambiaje? Nipishe nikamchukue dada yangu.
Nisikilize, nakuheshimu sana. Hebu subiri. Naomba tuheshimiane. Na kuheshimu nawe naomba uniheshimu. Naona unaanza kuleta dharau. Kwa nini uingie ndani kwangu?
Emi ameamua kutudhalilisha kiasi hiki.
Yaani dada, Emi hakuhitaji kuolewa, alilazimishwa tu.
Unamaanisha unapajua alipo?
Mimi sijui.
Hii hatari.
Sawa dada, acha niende.
Sawa, karibu.
Wewe kama nani uingie humu ndani?
Sasa nasemaje? Hii bifu haijaisha hapa. Yaani nitakutafuta popote na tutamalizana.
Wewe mchumba tu mshambo sumbui kitobo wewe. Wewe vipi babu? Kwa hiyo dada yako sasa hivi anaishi ndani, si ndio? Shamba huko.
Hodi hapa. Hodi. Wenyewe hodi.
Wewe dada vipi? Usaidia kwangu mimi unataka kuniweka hatiani? Unakuja hadi nyumbani kwangu? Umefuata nini sasa?
Sio hivyo shoga yangu, naomba unisaidie. Kule kwa Ami kaka katoka muda si mrefu, ndio maana nimeamua nikimbilie huku.
Kwa hiyo huku ndio umeona sema kujificha ndugu zako watakuwa waje huku?
Hapana, nisaidie bwana, hawezi akaja.
Kijioni. Odi Kijioni. Habari yako?
Nzuri.
Nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri vizuri, kuwa makini. Naona sasa umeamua kutangaza vita rasmi, tena vya hadharani, sio vya kuficha. Wewe wa kuharibu ndoa yangu, mwanangu mimi asiolewe, wewe wakati ushakuja kama mshenga kwangu mimi na nikakukataa vizuri tu kwa heshima na adabu, ili kukuheshimu. Ni kuheshimu vipi? Leo ukaamua sasa uharibu ile ndoa ya mwanangu asiolewe, pia ukaamua na kumchukua kabisa, kumficha, si ndio? Nisikilize vizuri, namtaka mwanangu umrudishe nyumbani kabla jua hili halijazama, la sivyo utanijua mi nani. Na ndiyo maana nikaitwa Msati cha Mtungi, na siri ya mtungi ajuaye kata si mtu mwingine, si pepesi. Hichi unachokitaka kitakuwa kina tabu sana kwako. Unaniona hii sura ya kwanza, usitake kunijua ng'ambo yangu ya pili.
Kwa hiyo umeamua kuja kunitisha kwenye mji wangu. Mimi sikuogopi. Fanya lolote unaloweza kulifanya, lakini mimi sitakuogopa. Mimi niko tayari kupambana na wewe.